Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika wakati mzuri ambao Mungu ametupa neno zuri tena wakati huu tena, na neno la leo lina ujumbe unaosema usiogope, usiogope, fear not, God is in control. Kwa hiyo ujumbe huu ndio ujumbe ambao Mungu ametupa leo, na neno hili usiogope ni neno ambalo limetajwa zaidi ya mara 365 katika maandiko matakatifu Biblia, kwamba usiogope limetajwa karibu zaidi ya mara 365, lakini maana yake ni siku 365 za mwaka. Kila siku Mungu anatuambia tusiogope. Kila siku inapokuja Mungu anasema usiogope. Kwa hiyo ni neno ambalo Mungu amependa niweze kushare na wewe kwa wakati huu. Kwa hiyo karibu sana tuweze kujifunza neno hili ambalo tutaongozwa na maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ya 41 mstari wa 8 hadi wa 18. Isaya 41:8 hadi 18. Usiogope, fear not, God is in control. Hapa tunaona jinsi gani ambavyo Mungu yeye ameweka ahadi ya upendo, ahadi ya ulinzi, kwamba yeye yuko active committed. Ndio maana anasema usiogope. Kila siku anasema usiogope. Hiyo ni ahadi ya Mungu ambayo katika Mwanzo sura ile 17 mstari wa 7 na sura ya 22 mstari wa 17 anamwahidi Ibrahimu ahadi kwamba yeye atakuwa na yeye, yeye atakuwa na uzao wake. Kwa hiyo neno hili usiogope linaonyesha kwamba hakuna hali ya kudumu katika maisha yako. Hakuna hali ambayo ni ya kudumu katika maisha yako. Iwe hali ngumu au unapitia raha, lakini kuna wakati kuna hali ngumu ambayo unapitia ili kutetea ile raha, kutetea ile nafasi yako, kutetea hali yako ulionayo. Kuna situations ambazo unaweza kupitia kutetea cheo chako, kuna mambo unapitia kutetea ajira yako, kuna mambo unapitia kutetea ndoa yako, kuna mambo unapitia kutetea familia yako, kuna mambo unapitia kwa ajili ya kutetea uhai wako. Kwa hiyo hali hizo zinabadilika badilika. Unaweza kuwa una maisha mazuri, umezaliwa katika familia bora, mboga saba, lakini kuna wazazi au kuna watu huko nyuma, kuna hali walipitia, kuna hali walipitia ambao haikuwa ya kudumu. Ndio maana sasa wewe ile hali waliopitia wewe tena wewe haupitii tena, lakini kuna watu walipitia hali fulani ili kuweza kutengeneza hali ambayo uko nayo sasa. Lakini kuna hali ngumu ambayo unapitia, lakini inawezekana kuna mambo fulani yalitokea nyuma, lakini inawezekana kuna raha fulani ulipitia nyuma. Kwa hiyo hakuna hali ambayo ni ya kudumu katika maisha yetu. Inawezekana leo tuna hali ngumu, lakini kuna wakati ulikuwa wa kuchanua, kuna wakati ambapo tulistawi, lakini kuna wakati ambapo kuna kunyauka, kuna wakati ambapo miti inapukutisha majani, kuna wakati ambapo bahari maji yanaondoka yanahama, kuna wakati ambapo mito inakauka, lakini kuna wakati ambapo mito inajaa, kuna wakati ambapo miti inakuwa na majani na kijani nzuri, kuna wakati ambapo bahari fukwe zinakuwa zimejaa maji. Kwa hiyo ni nyakati ambazo zipo katika maisha ya muamini, kama katika maisha ya mwanadamu, kuna nyakati ambazo zinapita na nyakati hizo hazidumu, lakini ni nyakati ambazo zipo katika maisha. Kwa hiyo neno hili usiogope linatuonyesha kwamba haijalishi kuna nyakati gani unapitia, lakini ziko nyakati nzuri, ziko nyakati mbaya, ambazo zote hizo ni nyakati ambazo mwanadamu anapita, na kwamba katika nyakati hizo basi usifikiri kwamba Mungu hayupo, kwamba kuna mapito yanakukatisha tamaa, unafikiri Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Ndio maana katika kitabu kile cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 13, Musa akawaambia watu, anasema msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Wakati wana wa Israeli wamefika bahari, wanaona hapa ni maji na huku jeshi linakuja, wanaona hakuna tena kuendelea mbele, lakini Mungu anamwambia Musa, waambie watu hawa waendelee mbele. Waendelee mbele, Bwana atawapigania na watauona wokovu wa Bwana. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unaona mambo yako, unaona maisha yako kwamba yamefika mwisho, unaona kabisa kwamba yamefika mwisho. Neno la Mungu linasema usiogope. Neno la Mungu linaendelea kukutia moyo kwamba usiogope. Lakini kama unatambua kwamba kuna nyakati nzuri za furaha ulikuwa nazo, ni Mungu huyu alikupitisha katika nyakati hizo.
Ni Mungu huyo aliyekufanya ukachanua, ni Mungu huyo aliyefanya ukastawi, ni Mungu huyo aliyekufanya ukanawili. Hivyo ambavyo sasa hivi havipo ni Mungu ambaye alikupa, lakini sasa ameviondoa. Kama ufahamu wa Ayubu ulivyokuwa kwamba aliamini kwamba Mungu ndio aliyempa watoto, Mungu ndio aliyempa mali, aliyempa mifugo. Kwa hiyo hata vilivyoondoka vile vitu bado alibaki kusimama na Mungu. Kwa hiyo neno hili linatutia moyo kwamba tuendelee kusimama na Mungu, haijalishi tunapitia katika hali gani, lakini hali zote hizo ni mchakato, kwamba hakuna hali ambayo inatokea for granted, kwamba inatokea tu. No, hali zote ni process, kila kitu ni mchakato. Kwa hiyo haijalishi unataka kulinda nafasi yako, unataka kulinda cheo chako, lazima kuna gharama, lazima kuna namna ambayo unapitia, lakini gharama hiyo sio ya kudumu. Mapito hayo sio ya kudumu. Mungu anaonyesha kwamba hali hiyo ni ya muda tu, na ndio maana katika kitabu hiki cha Isaya anawatia moyo kwa kutumia nabii Isaya, anawatia moyo watu walioko kifungoni kwamba wasiogope. Sasa tusome maandiko yetu ya msingi ya somo hili katika Isaya sura ya 8, sura ya 41 mstari wa 8 hadi ule wa 18. Neno la Mungu linasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pande zake. Sasa hapa kuna maneno hapa ambayo unatakiwa ushike. Anasema Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Yakobo nimekuchagua, lakini mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Israeli ambaye anapitia mateso anatiwa moyo kwamba wewe ni Yakobo ambaye nimekuchagua, wewe mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Kwa hiyo mtu anakuja anakuona katika mateso, wewe ni yatima, wewe ni mjane, anakuambia wewe nakufahamu, wewe kijana huna kazi, si ndio? Anasema nakufahamu wewe, baba yako alinisaidia mahali fulani, usiogope. Hebu leta namba zako hapa, tawasiliana, mimi niko mahali fulani. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Mungu anaonyesha kwamba yeye ni Mungu wa ahadi anayetunza ahadi zake, lakini yuko active, yuko committed, anatenda kazi, hajanyamaza. Kwamba kuna wakati unapohisi kwamba Mungu labda amenyamaza, hajanyamaza. He is active, he is working, he is in progress. Kwa hiyo Mungu anataka kwamba watu wake wakae kwa uhakika kwamba ahadi zake atazitimiza na kwamba yupo kazini hata sasa. Hata wakati ambao wanafikiri hakuna kitu kinachoendelea, lakini Mungu kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinaendelea ambavyo kwa wewe kama, kwa mimi kama binadamu, kwa wewe kama binadamu, mara nyingine hatuoni, lakini imani ndio inayotufanya tuone vitu visivyoonekana, tuone ushindi, kwa sababu anasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia, lakini katika uhalisia wa macho hivi huwezi kuona, huwezi kumthibitishia mtu akakwambia haya nithibitishie, huwezi. Hata kwamba Mungu yupo huwezi kumthibitishia mtu ukamwambia kwamba haya sasa na prove hivi, lakini yupo. Sasa anasema wewe, mstari wa 9, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Maneno haya ya mstari wa 10 kwamba niko pamoja nawe usifadhaike, haya yanaonyesha kwamba kuna wakati Israeli yupo katika mfadhaiko. Anasema nitakutia nguvu. Inaonekana Israeli amedhoofika, lakini neno la ahadi, neno la Mungu la matumaini kwamba usiogope, nitakutia nguvu. Kwamba umedhoofika, unaona afya yako imedhoofu, umeambiwa ugonjwa huu hautapona, umeambiwa wewe ndio basi tena. Pengine umekata tamaa, hata unafikiri kwamba sasa kwa umri huu sitapata tena mume, kwa umri huu sitapata tena mke, kwa umri huu sitapata tena watoto, kwa umri huu sitapata tena kazi, kwamba umri umepita, nitapata wapi ajira sasa? Unafikiria tu labda kuanza kuchoma mkaa na kufanya nini, lakini Mungu anakuonyesha kwamba nitakutia nguvu. Wakati ambapo unajiona umedhoofika, wewe ni dhaifu, Yesu anasema nitakutia nguvu. Kwa hiyo maana yake udhaifu upo, kwamba Kweli unaweza kuwa uko katika imani, umesimama katika imani, unatembea katika imani, ukijitathmini, unaangalia mara nyingine hata unajiuliza kwamba mbona na kuna watu ambao pengine kwa nje, kwa hali yako ya kawaida tu, kwa macho, shuhuda tu wa kawaida unaweza kuona labda wewe sio farisayo, lakini tu kawaida unaweza kuona kama wale wanajulikana kabisa ni waovu. Maovu yao yanajulikana na kila mtu, sio kwamba ni siri. Ni wahalifu wanajulikana na kila mtu, lakini unaanza kuona mbona wale kama wanafanikiwa na wewe upo tu. Mbona kuna watu wapo tu, lakini mimi ndo naumwa. Wewe ndo unafanya mazoezi, wewe ndo unakula vizuri, unazingatia diet vizuri, unafanya nini, lakini ndo unaumwa magonjwa ya ajabu. Lakini watu wanaokula hovyo, watu wasiofanya mazoezi na nini, wanaishi ile lifestyle yao, ulitegemea kwamba ndo watapata kisukari, ndo watapata pressure na nini, hawapati, unapata wewe. Ha? Hapa Mungu anasema nitakutia nguvu. Maana yake kuna wakati udhaifu upo. Anasema nitakusaidia, kwamba kuna wakati unashindwa, unakuwa ni failure, unaonekana ni loser. Hadi watu wengine wanasema kumbe kuwa mlokole, kumbe kuokoka ni kuwa maskini. Kwa sababu unaonekana kama walokole mmechokachoka. Mnaonekana kama hamna vitu. Yesu anasema nitakusaidia. Anasema naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kushikwa mkono maana yake ni kusaidiwa, kutoa support kwamba you cannot move forward, yani kwamba sasa wewe umekwama, huwezi kwenda, ni gari ambayo inahitaji tena kuvutwa, ifungwe cheni iweze kuvutwa. Unahitaji kushikwa mkono. Mungu anasema nitakushika mkono, lakini anasema mkono wa haki yangu. Mkono wa haki ya Mungu, kwamba inawezekana shetani amepora baraka zako, shetani amenyang'anya baraka zako. Mungu anasema atakushika kwa mkono wa haki yake, maana yake atakupa haki yako. Ndio maana ya kukushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, kwamba yale mambo ambayo labda ibilisi ameyanyang'anya kwa makusudi, kama alivyonyang'anya kwa Ayubu ili kumfanya Ayubu amwasi Mungu. Inawezekana shetani kuna mambo yako ameyanyang'anya, kuna mambo yako ameyachukua, kuna vitu vyako amevichukua katika maisha yako, lakini endelea kumwamini Mungu kwamba Mungu yule ambaye alikupitisha katika nyakati njema, aliyekupitisha katika nyakati za kustawi, wakati ambapo kwingine kulikuwa jangwa, lakini kwako kulikuwa kumenawiri, kumestawi, Mungu huyo atakupitisha tena, atakushika tena na kukuinua kwa mkono wake wa kuume, mkono wa haki yake. Mstari wa 11 anasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo Mungu anasema usiogope, anasema tena usiogope. Mstari wa 14 tena anasema usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Usiogope Israeli uliye mdudu, kwamba kuna wakati unaonekana wewe ni mdudu, unaonekana wewe ni panzi. Wakati ule wana wa Israeli wakati wanataka kuingia ile nchi ya Kanaani, wametuma wapelelezi. Wale wapelelezi walivyoenda wakawaona wale watu wa Nefili, wale wa Hiti na Wayebusi waliokuwa wanakaa katika ile nchi, wanarudi wanamwambia Yoshua habari za ule mji, wanamwambia isee, kule sisi wale watu ni majitu, sisi ni kama panzi. Wanajiona kwamba wao hawataweza kuwakabili wale watu. Sasa ndio anavyosema hapa kwamba unajiona ni mdudu, wewe Israeli mdudu. Kuna wakati unajiona kama wewe ni dhaifu sana, kama si kitu, kama si binadamu tena, huna thamani tena. Lakini Mungu katika neno hili anasema usiogope, nitakusaidia, mimi mkombozi wako mtakatifu wa Israeli. Atakufanya kuwa wa thamani, atakufanya kuwa wa maana, atakurudishia heshima yako ambayo imepotea, heshima katika ndoa yako, heshima katika familia yako, heshima katika ofisi yako, heshima katika kila eneo ambalo unapitia, heshima hata katika biashara zako, heshima katika shughuli zako za uzalishaji za kilimo. Mungu atakupa heshima, kwa sababu kuna watu wanakucheka hata ukilima vitu vyako havistawi. Wanasema huyu anacheza hapa. Lakini Mungu anasema atakurudishia heshima yako. Wewe unayeonekana kwamba mdudu, Mungu anasema usiogope. Mstari wa 15 anasema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utaifikicha milima na kuisaga. Maana yake atakufanya kuwa dude kubwa, kuwa machinery, super machinery, kwamba wewe utakuwa sasa ni machinery ambayo inafanya mambo makubwa, kusaga vilima.
Hii ni kwamba Mungu anakurudishia utukufu ambao uliupoteza, anakurudishia hali yako ambayo ilipotea. Mstari wa 16 anasema, utawapepeta na upepo, utawapeperusha upepo wa kisulisuli utawatawanya. Nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Mstari wa 17 anasema, maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya milima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa na maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Kwa hiyo Mungu anakwenda kuondoa kiu yako, kiu ya mafanikio, kiu ya baraka, kiu ya afya njema, kiu ya nafasi, kiu ya furaha, kiu ya amani katika familia yako, kiu ya amani katika ndoa yako, kiu ya baraka katika kazi zako, kiu ya mafanikio, kiu ya utajiri, kiu ya watoto. Mungu anakwenda kuleta utoshelevu, anakwenda kuleta utoshelevu katika maisha yako. Mstari wa kwanza na wa pili katika sura ya 43 ya kitabu hiki cha Isaya anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Anasema nini? Utapita katika maji mengi. Kwa hiyo maana yake maji yapo. Kuna wakati kuna maji mengi, kuna wakati kuna gharika, lakini anasema hautagharikishwa. Maana yake dhiki zipo. Ndio maana Yesu alisema kwamba sikuja kuleta amani duniani bali upanga, na nimekuja kumfitini mtu na ndugu yake, baba na mwanae. Kwamba sijaja kuleta amani duniani, kwamba wokovu sio lele mama, wokovu sio tambalale, kwamba wokovu ni vita, lazima kuvipiga vita vya imani. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vya imani na mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Kwa hiyo maana yake Mungu anatuahidi ushindi, kwamba vita vipo lakini upo ushindi, kwamba ushindi ni uhakika, ushindi ni lazima, lakini vita ipo, mateso yapo, lakini ushindi ni lazima, kwamba baada ya mateso iko furaha, baada ya huzuni iko amani, baada ya mapigano upo ushindi, baada ya dhiki ipo faraja, lipo tumaini, kwamba Mungu anatutia moyo kwamba pamoja na yote tunayopitia, lakini tuamini kwamba ushindi uko mbele. Usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia. Kwa hiyo hakuna hali ya kudumu katika maisha yetu. Hata hali unayopitia sasa si ya kudumu. Ukikumbuka katika historia yako kuna hali nzuri, pengine sasa hivi katika hali mbaya, lakini angalia, chunguza katika historia yako ni wakati gani Mungu alikupitisha. Kuna wakati ambapo ulipita katika hali nzuri, ulipita katika hali ya furaha. Haya ni mapito tu unayopitia sasa. Lakini inawezekana sasa unapita katika kuchangamka, lakini si kwamba ni hali ya kudumu. Uko wakati utapitia katika mapito magumu na mazito. Utakapopita katika nyakati hizo zitakapokuja, hizo nyakati mbaya, ukumbuke kwamba Mungu yupo. Ukumbuke kwamba ni mapito tu. Usije ukaacha Mungu, usije ukaacha imani kwa sababu ya mapito. Kwa sababu kuna wakati unapita katika raha, zikija shida unakuwa surprised. Unaanza kuona labda mimi ni mkosaji sana. Hapana, ni Mungu anataka kukutengeneza. Ni Mungu anasema dhahabu safi lazima ipite katika moto, na isipoteketea maana yake hiyo sasa ndio dhahabu safi. Kwa hiyo Mungu anataka kukutengeneza kuwa chombo chake, na kama anataka kukutengeneza kuwa chombo chake, kuna nyakati ambazo utapita katika nyakati ambazo ni ngumu, na Mungu anategemea kuona unashinda katika nyakati hizo. Mungu anategemea kuona anapata utukufu katika nyakati hizo, kwa sababu mambo yote Mungu anafanya ni kwa ajili ya utukufu wake. Anatupitisha katika nyakati zote ili mwisho wa siku jina lake liweze kutajwa, kwamba wa mataifa, kwamba wale wa Misri waseme kweli yuko Mungu katika Israeli, waseme kweli yuko Mungu katika hawa walokole, kwamba kweli hawa watu wanaye Mungu. Mungu hakumwepusha Danieli na simba, ila alifanya simba wakawa rafiki zake, wala hakuwaepusha Abednego, Meshach na moto. Waliingia kwenye moto, lakini ule moto haukuweza kuwadhuru. Kwa hiyo Mungu anachofanya ndicho hicho.
Anatulinda na mabaya, ila mabaya yapo. Haepushi mabaya, mabaya anayaacha yaje, anaacha mabaya yaje, lakini anachofanya analinda imani zetu kwa mkono wake na haki yake, anatunza ahadi yake, anatunza agano lake la ulinzi kwamba hatutapotea, hatutagharikishwa na maji mengi. Tutapita katika maji kweli, tutapita chini ya uvuli wa mauti. Katika ile Zaburi ya 23 mstari ule wa 4 anasema kwamba nitakapopita chini ya uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Kwamba kuna wakati unapita chini ya uvuli wa mauti, kwamba kifo na wewe viko hivi, lakini hakuna kifo. Watu wakisikia msiba wanafikiri amefariki yule, atakuwa amekufa. Wakisikia amekufa mtu mwingine, wewe bado mzima. Ila unauma kweli, unauma kweli kweli, uko hoi. Nakaa ICU siku 28, nakaa ICU miezi mitatu, yuko ICU. Lakini kuna mtu anadondoka tu mara moja, anaumwa, anauguzwa siku mbili siku tatu, amekufa. Ne? Lakini wagonjwa wako hospitali wamelazwa, lakini wazima wanaumwa haraka, wanakufa, wanaondoka. Hiyo ndio tofauti sasa, kwamba kupita katika maji mengi na kutokugharikishwa, kuwa chini ya uvuli wa mauti lakini hufi. Hiyo ndio maana kwamba Mungu anatulinda, na ndio maana anasema usiogope, usiogope kwa sababu hayo ni mapito tu. Usiogope kwa sababu nyakati hizi ni za kupita. Mama anapata wakati mzuri anapotafuta mtoto, anatafuta mtoto, yuko na mume wake, anafurahia tendo la kutafuta mtoto. Lakini baada ya siku kadhaa anaanza kusikia kichefuchefu, anaanza kusikia kuumwa, mara homa zisizoisha, mara nini, hali ngumu ngumu anapitia. Baadaye anapata uchungu wakati wa kujifungua, uchungu mkali, anapata maumivu makali wakati wa kujifungua, lakini sio ya kudumu, ni ya muda tu. Hata ile furaha yenyewe ni ya muda tu anayoipata kutafuta mtoto. Baadaye anakuja anapata mateso, anapata uchungu, lakini anapata furaha anapojifungua. Anajifungua mtoto wake, anafurahi baada ya kujifungua, anapata furaha, lakini furaha hiyo pia haitadumu milele. Yule siku mtoto atakufa, atakapokufa itakuja huzuni, atalia kwa huzuni, atalia kwa uchungu, watoto wamekufa. Lakini hatalia milele. Hatalia milele. Na pengine hapo alifurahi wakati wa harusi pia akioa au kuolewa yule mtoto wake. Lakini hakuna furaha inayodumu milele wala hakuna huzuni inayodumu milele katika ulimwengu huu. Lakini mbinguni ndiko iko furaha inayodumu milele na huzuni inayodumu milele baada ya maisha haya. Kwa hiyo mwisho wa siku, baada ya maisha haya, iko furaha ya milele ambayo iko mbinguni kule paradiso, kule Sayuni ambako tutakutana na Yesu. Lakini iko huzuni ya kudumu, yako mateso ya milele Jehanamu, kule kuzimu. Kwa hiyo tunayo hiari pia ya kuchagua furaha ya kudumu pamoja na Kristo milele kule mbinguni, paradiso, kule Sayuni, kule Yerusalemu mpya, kukaa na Yesu katika furaha ya milele, au kuchagua kukaa katika huzuni ya milele na shetani kuzimu na shetani jehanamu. Lakini ni kiu ya Mungu kwamba tuchague kukaa katika furaha ya kudumu mbinguni, kwamba tufurahi hapa duniani, tupate mema hapa duniani, lakini pia tukapate uzima wa milele, tukapate furaha ya milele, tukapate kuchangamka milele na Kristo kule mbinguni. Hiyo ndio kiu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili tuweze kukaa katika pendo la Mungu, lakini sana sana tukae katika imani ya kumtumainia Mungu, tukiamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, kwamba yote tunayopitia leo ni mapito tu, yote tunayopitia leo ni changamoto tu za muda, lakini Mungu ametukusudia furaha. Ahadi yake ni ya milele kwa uzao, kwa sababu anamuita Ibrahimu rafiki yangu. Anamuita Ibrahimu, anamweka agano na Ibrahimu rafiki yake. Hivyo tunahitaji kuwa na marafiki, kuwa na urafiki na Mungu. Tutengeneze urafiki na Mungu ili ahadi yake na agano lake liendelee kuwa la milele. Rafiki Yesu ni rafiki mwema. Marafiki wengine wanabadilika, lakini Yesu ni rafiki asiyebadilika. Akiahidi jambo lake atalitenda, kama alivyosema kwamba alimwahidi Ibrahimu na Yakobo, si ndio? Yeye anakaa katika ahadi yake, si ndio? Ndivyo ambavyo Yesu Kristo anakaa katika ahadi yake, anakaa katika neno lake ili apate kulitimiza. Lakini marafiki wa dunia, ukichagua urafiki na madunia, marafiki wa dunia wanabadilika. Anaweza kuwa rafiki yako leo, kesho asiwe rafiki yako. Wangapi ulikuwa marafiki sana, lakini lilitokea jambo labda hamsio marafiki tena. Lakini Yesu hata likitokea jambo Mkizungumza, ukienda kwake ukatubu, anakusamehe na anakusamehe kabisa na anarudisha mahusiano yake kabisa. Katika kitabu hiki cha Isaya sura 41, ukisoma sura zinazotangulia, Mungu anazungumza juu ya hukumu, anazungumza juu ya kukasirishwa na tabia za wana wa Israeli. Anawakataa kwa sababu ya matendo yao, si ndio? Lakini anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Anasema sikio lake sio zito hata asiweze kusikia, lakini maovu yenu yamemfarakanisha na ninyi. Lakini mkitubu atasikia kutoka mbinguni. Anasema atasikia kutoka mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu wa kawaida mkikosana, hata kama mtasameana, hamwezi kurudi kuwa na uhusiano kama mwanzo. Hamwezi kuwa na mahusiano kama yale ya mwanzo. Hamwezi kuwa na urafiki kama ule wa mwanzo. Kuna mahali mtakuwa na mipaka, kuna mahali kutakuwa na nini. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu mkisameheana, Mungu akikusamehe, ukirudi kwake, ukatubu kwa toba ya kweli, anakusamehe. Na akikusamehe anasahau, anazifunika zile dhambi zako, unakuwa kwake ni kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini anachotaka ni toba ya kweli, sio kukiri. Unajua kuna tofauti ya kukiri na kutubu. Kukiri na kutubu kuna tofauti. Nafikiri leo ni katika somo langu linalokuja nitazungumza juu ya toba na ungamo. Kukiri, uhupela inzanangifu, maana yake ni kutubu dhambi. Katika lugha yetu ya Kibena, wazee walikuwa, mama anasema upelage ngitawapelile konga. Ukome. Uhupela ni kukoma. Ngitawapelile konga, upelage ngitawapelile konga, kwamba ukome kama ulivyokoma kunyonya. Kwa hiyo maana yake ukitubu, ukupela inzanangifu ni kutubu dhambi, maana yake ni kutubu na kuacha. Ukupela konga, kuacha kunyonya, waga waachi kunyonya wakarudia tena kunyonya. Ukiacha kunyonya umeacha, huwezi kurudia tena. Kwa hiyo Mungu anataka toba. Anataka tutubu, tupelage nzanangifu, tusirudie tena. Lakini kukiri, unaweza kukiri kwamba kweli nilifanya. Sasa kukiri sio kutubu. Kukiri ni kuungama, unaungama. Sasa ungama, ndio maana watu wanaungama kila Jumapili, unaungama dhambi. Kila Jumapili kuna ungama. Tuungame dhambi, tunaungama kwamba tumekosa, tumetenda kwa mawazo na maneno na matendo, unaungama. Lakini hiyo sio toba. Kuungama sio kutubu. Maana yake unaungama, unakiri tu kwamba ulifanya. Lakini je, ndio kusudi la Mungu? Mungu anataka tuungame dhambi na kuziacha, tubadilike, tuanze kuishi maisha mapya, tuanze kuishi maisha.
Ni madikteta wengi sasa hivi ni wa kwetu. Ndio. Madikteta wengi wa duniani sasa hivi ni wa kwetu. Wamo katika Afrika, Asia, Latin America. Na sasa kusema kweli wanaanza kubakia Afrika zaidi. Kupuuza puuza tu maisha ya watu hivi, kuonea onea watu tu, kutojali jali watu hivi sana. Hao tabia za namna hiyo ziko zaidi kwetu sisi katika kusini kuliko kaskazini. Hilo jambo tumelikosoa humu, hilo jambo. Kwa hiyo tunaeleza jambo la demokrasi kwamba